Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja aliishi kwenye nyumba yake, nyumba ambayo ya udongo, juu imepigwa suti. Nikisema suti maanake nyasi. Yule mama muda mrefu akiwa pale, ameishi miaka mingi akila ugali na chumvi. Kuna wakati anakosa na anaenda kuchukua pumba mashineni, anapika pumba, anakula na chumvi. Maisha ni magumu, tabu ni tabu, yani haieleweki. Lakini kumbe hajui anaishi na gold chini ya nyumba yake, anaishi na dhahabu chini ya nyumba yake, anaishi na almasi chini ya nyumba yake. Lakini siku alipokuja kutambua, akawa sio yeye, akabadilika, maisha yakabadilika, maisha yake yakachange, life ikachange, discipline ikaja, heshima ikaja, akawa si mtu wa kawaida.
Amen.
Waliomdharau wakasema shikamoo, waliotema mate wakarudisha mate mdomoni. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Nachoshukuru mtumishi wa Mungu, naomba leo niwape hawa watoto wako kachumbari.
Amen.
Ninawapa nini? Kachumbari. Nimekwambia mtumishi, muda ni mdogo, lakini sijajua imekuwaje, lakini Mungu iliyompendeza itakuwa. Sasa sikiza, kwa nini ninataka nizungumzie? Kuna mtu anasema huyu ni rafiki yake sana, atakuwa amemwambia haya yote anayohubiri, atakuwa amemwambia. Sikiza nikwambie, hebu mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie uchanga. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, upate jirani. Wewe hauna jirani? Niangalie mimi, niangalie. Uchanga. Uchanga. Niangalie mimi huku. Usiseme uchanga. Sema uchanga.
Uchanga.
Sema uchanga.
Uchanga.
Mtumishi analetwa huyu anahubiri, unasema mchungaji amemwambia sema uchanga.
Uchanga.
Sema uchanga.
Uchanga.
Baada ya kupokea kuweka moyoni upone uende mbinguni, unasema ameletwa, amemwambia mchungaji. Sasa hata kama amemwambia sio upone. Sio hata kama una jipu hapo, wanakamwa amesema nini hilo jipu litumbuliwe.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikuambie mtu mmoja. Unaandika. Sema Pastor Nyundo alipokuja alisema hivi: nisipende sana kutumia jembe. Nipende sana kutumia jembe, nisipende kutumia spade. Andika hiyo point. The main point. Kwamba nisipende kutumia spade, nipende sana kutumia jembe. Jembe lina asili kwamba unapolima ule udongo unavutia kwako. Yaani hili neno unalikata alilosema Pastor Nyundo, haijalishi ameambiwa aseme au asiseme, hili ni la kwangu. Hili hapa ni la kwangu. Hili hapa ni la kwangu. Hili hapa ni la kwangu. Usitumie sipedi. Mwambie usitumie sipedi mwenzio.
Amen.
Mwambie usitumie sipedi. Eti kuna wataalamu humu ndani kanisani, neno linapokuja mhubiri amehubiri, anachopa chup ili na yule. Chop. Ili na yule. Chop. Ili na yule. Chop, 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 chop. Anarudi hamna kitu. Umejifunza nini? Mbona mimi nilienda tu kutembea. Ulienda kutembea? Wewe ulienda kutembea kanisani? Wanatembeaga kanisani? Nani aliyekuambia tunatembeaga kanisani? Kanisani hatutembea, hatujaji kutembea, tunakuja kumpokea Yesu kabisa na kutembea naye.
Amen.
Wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasema mchungaji heri amalize haraka. Sio kwa kazi eti. Nasema kuna mtu mmoja katikati yenu anasema heri mchungaji amalize haraka aniachie, manake hiki kiminyo unachopata sio chenyewe. Hebu mgeukie jirani yako. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yako, sijajituma, kwa sababu hii ratiba ilikuwa imebana, ilikuwa imekamatana namna hii, lakini Bwana akaachia mlango katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Mimi nikasema neno moja kwamba Bwana, ikiwa ni mapenzi yako naomba niende, ikiwa si mapenzi yako naomba nisiende.
Amen. Eh. Yeah. Mm.
Ratiba zangu zinasema niende, lakini ratiba za Bwana nazitaka kwenye hii madhabahu.
Oh.
Haleluya, haleluya. Siku kama leo nilikuwa nimekaa hapo kwenye benchi hapo, Mungu akawa ananiambia,
Amen. Yes.
Mtumishi wenu, baba yenu, mama yenu, mimi na ninyi, hatukujua hata siku moja kwamba mimi Pastor Nyundo tarehe kama leo, siku kama leo, nitakanyaga madhabahu hii na nitasema haya ambayo Bwana ameniambia.
Yeah.
Lakini kwa sababu mimi na nyinyi tulikuwa hatujui, lakini Bwana alikuwa anajua. Ndio unakuta vimetokea vizuizi. Nimeshangaa sana. Tulikuwa na kikao hivi, tukae kikao mpaka saa 1 au saa 2. Tumekaa kikao pa, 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 pa. Lakini imefika muda fulani nimeshangaa na askofu anasema, Pastor Nyundo na wewe utaondoka. Enyewe wengine mnabaki wote. Alafu sikumwambia kwamba leo saa 9 natakiwa niwepo kwenye madhabahu ya Bwana. Yes. Nikajua hii ni connection katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Amen.
Hallelujah, hallelujah.